Wachezaji wamepambana. Unajua ukifanya rotation ya kikosi unaona kama huyu alikuwa anachoka, huyu anafanya. Unajua kilio chetu kikubwa tulikuwa tunataka kuona rotation kama hii. Umeona Simba ilikuwa inacheza bila striker, kocha anatuanzishia bila striker, kivyovyote inakuwa mpira tunapiga pasi tu, lakini mbele mipira mingi inakufa. Lakini umeona leo kaanza na Fredi, lakini ukiangalia mchezaji kipenzi kabisa cha wanasimba damu ndogo ambayo alivyosajiliwa watu wamefurahi, wamependa kumuomba. Ladack Chasambi, umeona alichokifanya. Tumeona kapambana, kafanya kazi kubwa, lakini mwisho kabisa tumemuona pia Sale Kalabaka amepangwa. Kwa hiyo haya ndio tulio, lakini huko nyuma tulikuwa timu kila inavyokwenda ndio ile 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 ile, alafu unawaona wale wachezaji wote ambao wapo damchanga. Unajua ukiwa na wachezaji wadogo wadogo kama pale kina Edwin Charles Balua, unatakiwa uamixie. Kama anakuwa mtu mkubwa kokote kule, hata kwenye maveterani ukiwa unacheza lazima utafute na watoto wadogo watatu wanne kwa ajili ya kukaba, lakini kuwatuma wale watoto, ukiwatuma wanatumika. Luis Miquissone umeona mara kwa mara kocha akimweka benchi, unashangaa kwa nini kocha anamweka benchi, lakini leo umeona akamwanzisha dakika 45 za pili kaingia, umeona alivyokuwa anachukua, anagusa, anaachia, anakwenda, anapiga miwa. Yale ndio tunayotaka wana Simba. Lakini mwanzoni tumepoteza mechi zaidi ya tano, ukiangalia ile ile unaona 9 Saido, unaona wengine hivyo na kwa nani, lakini leo kaingia na striker, umeona tumekosa mengine, lakini mengi tumekuwa. Lakini unamwangalia Fredi anavyokwenda, anaenda kuimprove sasa, anajua kitu gani wana Simba wanataka, nguvu zile unavyoziona anapambana kiukweli kwamba tumefurahishwa, boli ilikuwa nzuri, na tunahitaji tuchukue hii ili kombe la Muungano. Yes.
Sawa, Dula, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya mashabiki ambao mlikuwa mnatoa maneno kwa sababu ya performance ambayo ilikuwa inaonyeshwa na timu yako. Kwa mchezo wa leo, jinsi ambavyo umeutazama, tuseme Simba imerudi kwa ajili ya kile ambacho mlikuwa mnakipigia kelele, ama bado KVZ sio mpinzani wa kumpima?
Sio KVZ, Simba ukicheza na timu yoyote lazima wakaze. Tena hii timu ndio imeonyesha makubwa kabisa, kwa sababu unajua kila mchezaji anaona akipambana kwamba anaweza kusajiliwa Simba au akasajiliwa Azam au Yanga. Kwa hiyo kila mchezaji umeona wamejituma, wamejitahidi kupiga pasi, umeona eh? Lakini leo kutokana na kocha alichokifanya kuchanganya na wachezaji, hakuja na mfumo ule ule. Unajua unapochezesha mafaza watupu huwa wanategeana, kila mtu nani Chama leo atamtuma Saido, anajiona mimi na huyu kiwango kimoja, lakini ukimpangia Chasambi au umempangia Edwin Charles Balua, lazima atakapomtuma anakwenda. Mtoto mdogo anaonekana ni Kibu tu, Kibu ukimtuma anakwenda, ukimfuata anakwenda hivi anakutoa pumu kweli. Lazima ufunge tena umfuate, lakini tulikuwa hatuna tena watu kama hiyo. Una maana mbele pale ukiangalia unamkuta Saido. Kwa hiyo ina maana ile rotation ya wachezaji ilikuwa wachezaji wanacheza mechi mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo ukiwa unachezesha hicho hicho kikosi cha kauka nguvae utapata tabu. Kwa hiyo kivyovyote mnayo lawama pia na kwa Benchika ipo. Watu wengi walikuwa wanakaa wanaangalia kwa nini achezi nani Chasambi, lakini kwa nini Balua hatumuoni? Na wengi wa Tanzania ni wazalendo, sio? Kwa sababu hao wachezaji walivyokuwa wanapangwa walikuwa wanafanya vizuri. Unamuona leo kapangwa, mfano mechi ya Tanzania Prison tulimuona Chasambi, tulimuona Edwin Charles Balua, ulikuwa unawaona ule mpela mpela. Viwanja kama vile ukiwachezesha wale lazima wakupe kitu, lakini ukitaka viwanja kama vile tena unasema hata namba 9 usiweke, umtegemee Saido, ni utafeli tu, kwa sababu Saido hawezi kukaa kwanza golgeta pale golini, lazima ajitake kuja chini kuonga, yaani aje chini aonje mali, mwanzie huku mwende huku. Kwa hiyo mipira mingi inayopigwa inapotea bure. Unaangalia hata Chama labda akapata mpira kapiga pasi mbili, anaangalia nipige pasi, penetration pasi nipige wapi, kwa sababu pale anapotakiwa kupiga hakuna mtu. Unaona tunaanza upya. Kwa hiyo hii rotation, kocha huyu kama anafanya mambo kama haya, rotation ya wachezaji, tunahitaji wachezaji wapya tuliowachukua, tusiwavunjie kiwango chao, wacheze kama hivi. Kwa hiyo leo nimefurahishwa sana. Wachezaji wale ambao wana Simba tulikuwa tunawataka tuwaone, sasa ndio tuwaone. Nadhani hawa wakiwa wanapangwa kama hivi wanakuwa wanatoa meno, wanatoa meno kwa sababu mtu anaona mimi nitaachwa Simba. Upangwi. Kwa hiyo ikija ule msimu anaona mimi muda wote nitaachwa. Tunawatia pressure. Ukimwangalia mchezaji kama Hussein Kazi, Hussein Kazi kama tutampa mechi mara kwa mara, mara ya mwisho alotushawishi Hussein Kazi kuwa mchezaji mzuri ilikuwa ni hapa hapa. Unakumbuka kwamba Andrew Sulupia alichomfanya hapa, alikuwa anafanya vitu vikubwa, anaenda piga tackling anakuja. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa awe na uendelezo. Sio kwamba tunakaa vile vile tena umtegemee Nonga mara kadondoka mara nini, hujui kwa nini nini kinachomwangusha, kisigino kibovu au nini, hiyo haifai. Lakini niwaambie tu wana Simba, hii Simba ni ya kwetu, na Simba inatuuma, ndio maana leo unatuona tumekuja huku Zanzibar. Tuisapoti Simba yetu kwa sababu bado hata nafasi ya pili lazima tugombee. Pamoja ubingwa bado hauna mwenyewe kwa sababu ya nimeona, lakini ndio ubingwa bado hauna mwenyewe. Kwa ukija kwenye naniu kwamba utasema tu ubingwa ni mgumu, lakini unaona sasa anapoteza. Je, akija kupoteza mechi nyingine, akipoteza na nyingine, kama sisi tutapambania Simba yetu, alafu ikija tumepata point, unaweza tukaja kushangaza. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kuisupport Simba yetu, tuachane na migogoro yote, tupambane ili mradi tuone kwamba timu yetu inaenda wapi, kwa sababu ndio hiyo hiyo timu inatufanya tusafiri. Ukiniambia kwamba Simba nimekata tamaa huku nimekuja kufanya nini? Inapocheza Simba na kuwa na hamu nione Simba yangu. Ndio maana nikaitwa MZARAMO wa Simba. Sijaitwa MZARAMO wa Saidi au nani nani, MZARAMO wa Simba. Kwa hiyo kokote ilipo Simba lazima nije niiombee mazuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wenzangu, bado nafasi tunayo. Tukiwa sasa tunaanza kuikosoa timu yetu, tukikosoa timu yetu basi huko tunapoendelea tena itakuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kugombea, na nafasi ya pili ukiwepo utacheza klabu bingwa. Kama ukiwa nafasi ya tatu vipi? Twende kwenye ruza. Sisi ndo nani size yetu ruza, tutachekwa. Kwa hiyo wana Simba tukijipiga tunajipiga wenyewe. Kwa hiyo tukumbuke kwamba haya ni mapambano, kila mwana Simba dua yake na nini, tusikae tukanyongea tena tunaiombea timu yetu ifungwe, kwa sababu kuna mashabiki wengine wanakuwa wanaiombea timu ifungwe. Mimi hawa nawashangaa, sijui wanafanyaje. Unamuona huyu, huyu ndo mshabiki mkubwa mwanamke Zanzibar. Yaani kule ukimpata Haji Simba, huku unampata huyu. Karibu dadangu.
Asante, asante sana. Mambo vipi?
Mzima, mambo mazuri. Unaionaje timu leo imekuja nyumbani kwako kabisa?